Lakini tunatakiwa tujiulize hapo, kwa nini? Tukishajua sababu ndo tunaweza tukajua kwa nini. Lakini kwa haraka haraka tu ukiangalia Zanzibar ni watu ambao wamejikita sana kwenye dini, hakuna anayepinga hilo. Zanzibar wanamjua sana Mungu. Zanzibar pia wenyewe wanaoana ndugu kwa ndugu, nadhani tunajua hilo. Wenyewe huwa hawahangaiki kwenda huko si wapi, ndugu kwa ndugu. Sasa kitu kikubwa ambacho mimi sisi tumekiona kule ni kwamba wenzetu wanamjua, cha kwanza wanamjua Allah. Wanamjua nani?
Allah.
Kwa hiyo ina maana ukimjua Mungu hautaangalia umaskini kwamba mimi ni maskini ndio unakupelekea kufanya ukatili. Tukimjua Mungu hatuwezi tukasema kwamba mimi kwa vile ni maskini ngoja tu nimuoze binti yangu na umri mdogo ili nipate mali, kwa sababu utakuwa unajua sheria na taratibu za kimungu, si ndio jamani? Kwa hiyo kuna vitu vingi, hata ukiangalia Tanga bado ni watu ambao wanamjua Mungu, ni watu wanafanyaje? Wanamjua Mungu. Lakini tukija mila na desturi zetu, Tanga, Zanzibar, hukuti binti anawekwa ndani bila kueleweka. Ukuti binti anabeba mimba bila taratibu zinazoeleweka. Lakini je, sisi Shinyanga tukoje? Kwa hiyo tunaendelea kuoanisha. Kule wanamjua Mungu sana, sio kidogo. Sisi je, Shinyanga, sisi je tuko wapi? Na utafiti wa Shinyanga ni swafiche, wenyekiti mtanisaidia na viongozi wote. Wengi hapa Shinyanga hatumjui hata Mungu. Yaani mtu namuuliza, wewe unasali wapi? Nakwambia kusali ndio nini? Nishakutana nao watu. Kusali ndio nini? Unamuuliza, unasali wewe ni Mkatoliki au sijui Mkristo au Muislamu? Asa mimi sina dini. Ni anaona maisha ni kawaida tu. Hana nini? Hana dini. Lakini anamjua mganga wa kienyeji ila Mungu hamjui. Tutapona kweli? Tutapona? Kwa hiyo ukiangalia, je, mila na desturi zetu sisi Shinyanga zikoje? Na mila na desturi za watu wa Zanzibari na Tanga zikoje? Kwa hiyo tukianza kufanya ile comparison, tukianza kuoanisha hivi vitu, tunaona kabisa sisi kuna sehemu tuna gap. Kuna sehemu tuna gap na ndio maana tunaanguka. Kuna sehemu tuna gap ndio maana sisi tunakuwa na asilimia kubwa kuliko wenzetu au ambao tumewataja. Kwa hiyo kuna vitu vya kufanya. Mambo ni mengi, yani sema naongea hapa, nitaongea mpaka kesho. Lakini vitu vya kufanya, cha kwanza tumjue Mungu. Sisi tuliopo hapa ni wengi sana. Sisi tulio hapa ni wengi mno. Kila mwenyekiti kwenye vikao vyake akianza kikata, sisi hapa leo tumekosea. Eti tumeanza na Mungu kweli? Hatujaanza na Mungu. Umeona, tumeanza kikao lakini na sisi pia tumemsahau Mungu. Tumeanza sisi kama sisi. Umeona? Na tupo tuliovaa vibarakashea humu, tupo tuliojifunga ushungi, tupo tuliovaa rozari zetu, tupo humu. Lakini nani ambaye amepata hofu? Mimi nilikumbuka lakini nikasema kwa vile mgeni rasmi, ngoja mimi si ni mgeni, wenyeji wapo, ngoja mimi nitulie kwanza.